Hii ni Celeb Africa TV. Moja kati ya story kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, namzungumzia Harmonize, ambapo as you know yuko nchini Kenya kwa ajili ya shows ambazo alikuwa amepanga kuzifanya na tayari alikuwa ameanza. Lakini sasa msanii Harmonize, kuna story ambazo zina trend kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi nchini Kenya kwa madai ya kuperform muda mchache kwenye show yake iliyofanyika kaunti ya Nairobi City usiku wa kuamkia jana. Lakini pia msanii huyo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kutokana na malalamiko ya promota wake ambao walikuwa tayari wamelipia huduma zake na yeye kwenda kinyume na makubaliano. Msanii Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliopamba kwenye tamasha la Afrika Moja kwenye ukumbi wa KICC siku ya Jumamosi usiku, lakini alitumia muda wa dakika 1 na sekunde 33 jukwaani kutokana na uchache wa watu, hali iliyozua vurugu hadi kupelekea mashabiki kumpiga chupa. Lakini taarifa ambazo zinaendelea mpaka muda huu ni kwamba msanii huyo bado anashikiliwa na jeshi la polisi kwa makosa hayo. Lakini pia kosa jingine ni kushindwa kufanya performance kwenye tamasha ambalo tayari alikuwa amepokea pesa na kusababisha hasara, na kosa lingine ni kumpiga msanii mwenzake ambaye ni Eric Omondi, na tunakumbuka kwamba Eric Omondi alikuja Dar kwa ajili ya makubaliano ya tamasha hilo mpaka msanii Harmonize akaweza kusafiri kuelekea nchini Kenya, kama ambavyo kwenye video hii unaweza ukamsikia Eric Omondi akizungumza. Lakini bado tunaendelea kutafuta uongozi wa Konde Gang Worldwide ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya msanii huyo ama nini hatma ya msanii huyo kutoka Tanzania.
They're right. And that's why I told them they were right. And I told them, as well, the organizers say no, bring the money, we can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, "Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge." Unasikia? It's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, "Bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe." Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume clubs nne. Paka wale wangu fika na nilipwe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer, bro. Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Acha nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD mbele ya Governor Sonko. He has punched.
Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa updates zote kwenye upande wa entertainment ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kupitia Celeb Africa TV.